Kukutana na yule ambaye aliyokuwa mtukufu. Lakini mzee Adamu huyu anakumbuka kwamba Muhammad huyu huyu ndio ambaye mzee Adam alilikuta jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sallu ala nabi, kwamba jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwepo kabla mtume ajaja katika ulimwengu huu. Mzee Adamu aliliona katika arshi ya Allah, na kisa hichi cha Isra na Miraji ndio kinatuonyesha leo nafasi ya mtume ni ipi. Yawezekana sisi hatujui nafasi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo nafasi ya mtume, kwamba mtume nafasi yake ni hii. Na tazama huzuni ndani ya kisa hichi, anayefungua mlango ni mzee Adam. Niwape mfano leo hii, unataka kuonana na mtu mkubwa. Yule mtu mkubwa lazima watatumwa hapa kwanza. Kama akija kwenye mkoa lazima atatumwa mkuu wa mkoa. Yani anatumwa mkuu wa mkoa kwamba ndio akufungulie mlango na ndio akukaribishe, kwa maana yule mkuu wa mkoa ndio muandalizi. Sasa hebu tazama ndani ya kisa hichi cha Miraji, mkuu wa mkoa hapa ndio Nabii Allahi Adam. Adam ndio mkuu wa mkoa, anafungua mlango kumfungulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mbingu ya kwanza. Safari inaendelea kuutafuta wingu wa pili. Palipogongwa tena pakaulizwa nani? Akasema Jibril. Mimi Jibril. Huko umekuja na nani? Akaambia nimekuja na mtukufu wa daraja, niko naye Muhammad hapa. Mlango ukafunguliwa. Ulipofunguliwa mlango, mtume anamkuta Yahya ibnu Zakaria, lakini pia akiwa na ndugu yake Isa ibnu Maryam. Ndani ya mbingu ya pili wako mitume wawili, wako manabii wawili, ni Isa ibnu Maryam pamoja na Yahya ibnu Zakaria. Hawa ni watukufu katika wale watukufu waliokuwa na utukufu mkubwa sana. Ukitazama uzuri katika surati Maryam ndio utajua uzuri nani Isa ibnu Maryam na nani Yahya ibnu Zakaria. Ya Yahya khudhul kitaba bikuwa, Mwenyezi Mungu anamwambia kule katika surati Maryam, ndiyo huyu anakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panatoleka salamu, wanatambuana, wanajuana, wanafurahikiana kwa kule kumuona mtukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hilo, mtume anaelekea mbingu ya tatu. Ikafungulika mbingu ya tatu, mbingu ya tatu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukagongwa. Baada ya kugongwa hodi, ukafunguliwa mlango. Baada ya kusema Jibril, niko mimi Jibril, lakini pia niko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palipofunguliwa mlango kuingia katika mbingu ya tatu, anamkuta Nabii Allah Yusuf. Yusuf anakutwa katika mbingu ya tatu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Yusuf huyu qad utiya shatara alhusni, amepewa nusu ya uzuri Nabii Allah Yusuf. Ukimkumbuka Yusuf huyu, Qur'ani inakueleza katika surati Yusuf Allah alivyompamba kwa uzuri. Mtume ndio anakutana naye na anamuona kwa uhalisia alivyokuwa mzuri Nabii Allah Yusuf. Nusu ya uzuri amepewa Yusuf, akionekana mzuri mtume anamuona sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuambiwa mtume huyu ndiyo Yusuf na uzuri wake umemuona, akaambia nimemuona Nabii Allah Yusuf ni mzuri hakika, kwa ukweli ukweli kabisa. Allah amempa takrima kubwa sana Nabii Allah Yusuf. Mtume anaondoka kuelekea mbingu ya nne, kukabishwa hodi na wakaulizwa Jibril, uko na nani? Akasema niko na Muhammad. Mbingu ya nne anakuja kumkuta Nabii Allah Idris. Anakuja kumkuta Nabii Allah Idris, mtume anasalimiana naye na kujuana naye ndugu yake. Baada ya hapo anakwenda mbingu ya tano. Walipofika mbingu ya tano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kukutana na Haruni ibn Imrani. Haruni ambaye ni ndugu yake Sayyidina Musa ibn Imrani, yuko katika mbingu ya tano. Wanasalimiana na mtukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo mtume anaelekea mbingu ya sita. Mbingu ya sita anakuja kutana na Musa ibnu Imrani, anakuja kukutana na Nabii Allah Musa. Wanazungumza na Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa akatoa machozi, akawa analia. Akaulizwa na Jibril, ma yubakik, nini kinachokuliza wewe Nabii Allah Musa? Musa akamwambia, abeki, nalia mimi kwa sababu huyu ghulaman, huyu kijana Buitha min ba'di, aliyetumwa baada yangu. Wataingia katika pepo watu wengi sana katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko umma wangu mimi. Umma wangu mimi wataingia wachache, umma wa huyu kijana wataingia wengi sana katika pepo. Sallu ala nabi. Tuna nini sie tunaliliwa na Nabii Allahi Musa akiuonea choyo, akiuonea ghere ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndiyo umma huu wenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umma huu ndio umma ambao wenye kufanya mabalaa yaliyokuwa makubwa. Umma huu kuna watu wanafanya vitendo vya kaumu Luti ndani ya umma huu. Ndio umma ambao Nabii Allah Musa analia machozi yakimtoka, lakini umma huu ndio unaongoza kufanya uchafu na madhambi. Umma huu tuliokuwa nao. Lakini pia leo hii ndugu zanguni, tunaumaliza mwezi wa Rajab. Ikiwa Mola wetu alituambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi mitukufu. Lakini leo wako watu wanafanya dhulma, wako watu wanafanya maasi makubwa ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Musa chozi lilimtoka kwa kuulilia umma huu. Ni umma bora, umma ambao watu wataingia peponi. Nani asiyotaka kuingia peponi? Nani asiyotaka kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sote tunataka tuingie peponi na Mwenyezi Mungu atuingize peponi, tukawe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamaliza mbingu ya saba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamkuta Nabii Allahi Ibrahim. Jibril anamwambia hadha abuka Ibrahim, huyu ni baba yako mzee Ibrahim. Mtume akamtolea salamu na akazungumza naye. Lakini mzee Ibrahimu ndio ambaye mnayemkumbuka kwa utukufu wake, kwa uhodari wake na utukufu uliokuwa mkubwa. Sasa katika mazingira ya kawaida mzee Ibrahimu huyu maana yake ndio kama makamu wa rais au waziri mkuu. Maana yake ndio anampokea sasa bwana mkubwa ambaye ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mzee Ibrahim ni waziri mkuu, kashamaliza kazi yake, kwamba mtume ushamaliza kazi yako, sasa hapa we mtume ndiyo makamu, kwa sababu mtume makamu yako ni pamoja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini iwe hivi? Ikiwa hivi kwa sababu huwezi kutamka shahada leo hii. Ili shahada yako ikubalike ni lazima useme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maana yake utomtaja Allah, lazima utamtaja nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasogezwa juu kidogo, sehemu ambayo inaitwa Baitul Maamur. Baada ya mbingu saba kuna sehemu inaitwa Baitul Maamur. Sehemu hii wanaingia kila siku malaika 1000 wanaingia katika nyumba hii. Humo ndani malaika hawa kuna ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna ambao wamerukuu, kuna ambao wamesujudu, kuna ambao wamesimama, kuna ambao wanataja sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anaambiwa sallallahu alaihi wasallam na kuonyeshwa, umeona malaika wanachokifanya, wanamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanasogea kidogo, ndio kuna sehemu inaitwa inda sidratil muntaha, ni sehemu ya juu hapa. Kwa maana sehemu hii sasa ni kituo katika tabakati zile. Mtume anamaliza tabakati ya Baitul Maamur, sasa anaenda inda sidratil muntaha. Hapo sasa ndiyo mtume anakuja kuliona tukio tukufu katika matukio matukufu. Tukio lenyewe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analetewa maziwa na pombe. Alipoletewa maziwa na pombe na Sayyidina Jibril, Mtume akamwambia ikhtari, unakhtari nini? Mtume akachagua maziwa, akanywa maziwa. Jibril akamwambia umechagua kitu bora sana kwa umma wako, lau kama ungelichagua pombe ingekuwa shida kubwa kwa ummati wako, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa sasa ndio mtume anakuja kuonyeshwa vitu vitukufu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia linuriyahu min ayatina, kwamba hapa ndio mtume anaonyeshwa alama. Miraji maana yake ni mtume kuja kuonyeshwa zile alama za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa alama hizo zilizokuwa kubwa Al-ayat al-kubra, aya zilizokuwa kubwa ndugu zangu ni pepo na moto. Mtume anaiona pepo, ndani yake kuna mito ya asali, mito ya maziwa.